وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi, katika darsa yetu iliyopita ndani ya kitabu hiki cha Riyadhus Salihin tuliangalia hadithi ya kwanza katika kitabu hiki, na si hadithi nyingine bali ni hadithi ambayo kaipokea Amirul Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu pale aliposema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Haya ni maneno ambayo ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na maneno haya ni maneno ambayo yana msingi na yanatupa picha kwamba amali yoyote ambayo anaifanya mwanadamu basi huchukuliwa na kuzingatiwa kulingana na ile nia ambayo ameikusudia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innamal a'malu binniyati, hakika matendo, amali anazozifanya mwanadamu huzingatiwa na atalipo kulingana na nia ambayo ameiweka moyoni mwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupigia mfano ndani ya hadithi hiyo hiyo, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye kuhama kwake toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya mtume wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi mtu huyo atalipwa kutokana na ile nia ambayo ameihamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi hijra yake hiyo, kuhama kwake huko kutakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea kutupigia mfano akasema, na yule ambaye kutakuwa kuhama kwake ni kwa ajili tu ya kuipata dunia, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na wala si kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye lengo lake na nia yake aliyoiweka moyoni kwamba ni kwa ajili ya kuipata dunia, au imra'atin yankihuha, au kwa ajili ya malengo fulani, kwa ajili ya mwanamke labda amemkusudia, yuko sehemu moja, sehemu nyingine, mji mwingine, na yeye akaamua kuhama kwa ajili ya kwenda kumpata mwanamke yule, kumwoa. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi nia yake ama atalipo kutoka mtu huyu malipo yake kutokana na kile alichokihamia, yani hijra yake hiyo itakuwa si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wala si kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali itakuwa ni kwa ajili ya kile ambacho kimemfanya yeye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tukaelezea neno hijra, tukasema ni kwamba ayantaqila al-insanu min dari al-kufri ila dari al-islam, ni mtu kuhama Kutoka kwenye mji wa kikafiri na kwenda kwenye mji wa Kiislamu, hiyo inaitwa ni hijra. Alhijratu an yantakila alinsanu min dari lkufri ila dari lislam, ni mtu kuhama kutoka kwenye mji wa ukafiri akahamia kwenye mji wa Kiislamu. Sheikh Uthaymeen ambaye ndo amesherehesha kitabu hiki akasema, mithlu ayakuna rajulun fi Amrika, yani mfano mtu akawa yuko sehemu za Amerika na wa Amrika daru kufrin, na inavyotambulika kwamba Amerika si mji wa Kiislamu, ni mji wa ukafiri. Fayuslim, mtu yule akawa yuko ndani ya Amerika akaamua kusilimu, lakini kwa wakati huo huo la yatamakkanu min idhari dinihi hunaka, akawa mtu huyu hana uwezo wa kuweza kutekeleza ibada zake katika sehemu hiyo. Fayantakilu minha ila albilad alislamia, kwa sababu hiyo ikamfanya yeye ili aweze kusimamisha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari yeye ni Muislam na kuna wajibati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia, amemkalifisha katika ibada zile ambazo yeye ameumbiwa. Kwa hiyo mtu yule katika nyumba ile au katika mji ule ambao ni ukikafiri hawezi kuzitekeleza zile ibada, kwa sababu hiyo akaamua kuhama. Fayantakilu minha ila albiladi alislamia, akatoka katika miji hiyo na kuelekea kwenye miji ya Kiislamu. Hadhihi hiya alhijra. Kwa hiyo huku ndiko kunakoitwa kuhama. Mtu huko sehemu ambayo si sehemu ya Uislamu, yani ni makafiri pengine ndio wako katika sehemu ile, na umesilimu, na kuna baada ya kusilimu kuna mambo ambayo unatakiwa uyatekeleze kama ibada ambazo umefaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sehemu ile huna uwezo wa kutekeleza zile ibada, na hutokuwa na sababu ya kusema mimi nilibaki tu kwa sababu siwezi kufanya ibada, kwa hiyo ukabakia pale pale. Utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakwambia alam takun ardullahi wasi'a, je, haikuwa ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana? Fatuhajiru fiha, mkahamia katika sehemu hizo na mkaweza kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa na hajawekwa tu katika sehemu moja, bali Allah kamuumba na lengo la kuumbwa ni kuja kufanya ibada, kama tulivyotanguliza kusema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuumba majini na binadamu isipokuwa lengo ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama Allah amekuumba na ukajikuta huko katika sehemu ambayo huwezi kutekeleza sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, hutokuwa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya Rabbi, mimi nilizuiliwa sehemu fulani, lakini kuna sehemu fulani ungehamia na ukaweza ukatekeleza ibada bila wasiwasi. Kwa hiyo huku kunaitwa ni kuhama. Mtu anatoka katika mji ambao ni ukafiri akahamia katika mji ambao ni wa Kiislamu, na sehemu ile akaweza kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhuru kabisa. Wa idha hajara nnasu, lakini pia watu wanapohama, fahum yakhtalifuna fil hijra, wao hukhitilifiana katika kuhama kwao. Katika malengo yao ya kuhama kuna khitilifiana. Al-awwalu minhum man yuhajiru, anasema kuhama kwa kwanza kwamba wako watu ambao wanawahama, wayadau baladahu ila Allahi wa rasuli, anauacha mji wake anaelekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaelekea sehemu anakoelekea ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani anachokusudia hapa anasema ila shari'ati llahi allati shara'aha Allahu ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu anahama katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kwenda kutekeleza sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kamwekea sheria mtu huyu ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa alladhi yanalu alkhair, huyu atakayehama, tunarudi pale pale, innamal a'malu binniyati, huyu kahama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anatuambia hadha huwa alladhi yanalu alkhaira, huyu ndiye atakayepata kheri, atahesabika kwamba nia yake itachukuliwa amehama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ujira ataupata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qal, Na kwa sababu hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, kwamba kuhama kwake huyu kutakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay faqad adraka ma nawa, huyu atakuwa amediriki lile ambalo amelinuia. Kuhama kwake hajahama kwa ajili ya mwanamke kwenda kumwoa au kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya biashara, bali amehama kwa ajili ya yeye kupata uhuru kwenda kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Anau thani, aina ya pili ya kuhama, anasema athani min almuhajirina, katika aina ya pili ya wale wanaohama ni yule mtu ambaye hajara lidunia yusibuha, mtu anayehama kwa ajili tu ya kuipata dunia. Hajara lidunia yusibuha, amehama kwa ajili ya kuipata dunia, yani rajulun yuhibbu jam'a almal, yani mfano mtu ambaye amekusudia tu anapenda kukusanya mali au kwenda kufanya biashara. Fasamia, akawa amesikia, yani katika kupita pita kwake akasikia anna fi biladi lislami marta'an khasban liktisabi lamwali, kwamba katika miji ya Kiislamu ni sehemu haswa husika kwamba kwa ajili ya kuweza kuchuma mali, kwamba mtu nikifika sehemu fulani na ule mji ni mji labda wa Kiislamu, kwamba nikifika kule nitaweza kukusanya mali kwa kiasi nitakachojaliwa. Fahajara min baladi lkufri ila biladi lislam, akawa mtu huyo ametoka katika ule mji ambao unahesabika kwa wakati huo ni mji wa kikafiri, ila baladi lislam, akaelekea kwenye mji wa Kiislamu, min ajli lmali faqat, lakini lengo lake la kuhama kwake si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali amehama kwa ajili ya mali tu. La yaksudu an yastaqima dina, hakusudii kwamba kuhama kwake huku kule anakoelekea ni kwa ajili labda dini yake aweze kuitekeleza kwa uzuri. Wala yahtamu bidini, na wala pia akawa hana haja yeye na dini yake, wala hana haja kuzifuatilia dini, sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin hammuhu almali, mtu huyu jambo lake ambalo, yani mtu asije akachukulia kwa sababu mali tu amechuma mwenyewe, amefanya biashara mwenyewe, kwa hiyo anayo, akaamua tu kufanya siaha, yani hajatoka kwa ajili ya jambo ambalo la msingi. Pengine mtu ametoka anaelekea kwenye mji ambao ni wa kikafiri kwa ajili ya matibabu, au mtu ametoka kwa ajili ya biashara kwenda kununua mzigo na kuleta hapa, huyu hatoingia katika mlango huo, bali anahesabika hapa ni mtu anahama kabisa mji wake aliozaliwa na ni mji wa Kiislamu, akaamua kuhama na kuelekea kwenda kuishi katika mji ambao ni wa kikafiri. Ile mali ambayo unanunua, ima ni tiketi, visa na mengineyo yote utakayofanya, utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Itahesabika kwamba hiyo ni min idaati mali, itahesabika ni katika kupoteza mali yake, na hiyo mali utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walima fi dhalika min taqwiyati iktisadi al-kuffar, Sheikh anasherehesha anasema, bali pia yanayopatikana ndani yake kutokana na wewe kuweza kukuza na kufanya uchumi wa makafiri kuwa juu. Wa nahnu ma'murun, makafiri bikulli ma nastati, kwa kila aina tunayoweza, kama qala Allah tabaraka wa taala, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba aya ya 123, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, qatilu alladhina yalunakum minal kuffar, wapigeni vita wale ambao wako karibu yenu katika wale wanaonekana katika makafiri wanaopigeni vita, waliyajidu fikum ghilza, bali wanatakiwa wahisi uzito na yani na wajihisi uzito kutoka kwenu nyinyi. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, bali pia tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko pamoja na wacha Mungu. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yatauna mawti'an yaghidhu al-kuffar wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Hii ni kipande au ni sehemu katika aya ambayo ameleta katika mahali shahid, lakini mwanzo wa aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Tauba kwamba haifai kwa wale ambao wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala au wale watu ambao wanaonekana wako katika mji wa Madina, makana li ahli Madina, haipaswi wala haifai kwa watu walioko katika mji wa Madina na wale maarabi kadhalika walioko pembezoni katika mji wa Madina, wao Kurejea nyuma, ayatakhallafu an rasulillah, pale inapotokea wao mtume ametoa amri watu waelekee vitani, halafu ikatokea kwamba mtu kurejea nyuma, wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, wala wao kuzipendelea nafsi zao kuliko nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ikaendelea mpaka ikaja ikafika Allah akasema, wala yatauna mawti'an yaghidhu al-kuffara, Waislamu wao hawawezi wakakanyaga sehemu yoyote ile katika sehemu wanazozikanyaga kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu yoyote ambayo yaghidhu al-kuffara, inawatia hasira makafiri, wala yanaluna min aduwwin nailan, na wala muislamu hatopata chochote kile katika maudhi mathalan kutoka kwa maadui wakati yeye ametetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa kutiba lahum bihi amalun salih, isipokuwa huyu mwanadamu yeye au huyu muislamu ataandikiwa ujira ambao ni mzuri kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ile nia aliyonayo ametoka kwa ajili ya kwenda kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema, inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, na tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujira wa wale wenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri, almuhsinin, wenye kufanya wema. Falkafiru ayyan kan, yani kafiri yeyote yule awaye, sawaun kana min an-nasara, sawa sawa awe ni katika manaswara au min al-yahudi, au katika mayahudi, au min al-mulhidin, au katika wale ambao wao hawana dini kabisa, wapagani. Wa sawaun tasamma bilislami am lam yatasamma bilislam, au sawa sawa awa amejiita kwamba yeye ni Muislamu ama kwa jina lingine lolote lile akawa anajiita. Alkafir aduwwu lillah, kafiri ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, walikitabi, kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni adui wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, walirasulihi, bali ni adui wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, walilmu'minina jami'an, bali pia hata kwa waumini wote. Mahma talabasa bima yatalabasu bihi, vyovyote vile atakavyojivisha akajiita yeye ni nani, bali ataingia katika mlango huo, bado atahesabika tu kwamba maadamu yeye si Muislamu, hamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ataendelea kubaki kwamba kuwa ni kafiri. Idhan fala yajuzu lilinsan, haifai kwa mwanadamu ayusafira ila baladi al-kufur, kuhama kutoka sehemu aliko akaamua kuhamia katika miji ya kikafiri, illa bishurutin thalatha, isipokuwa kwa masharti matatu. Na ni masharti ambayo kila mmoja ambaye anajitambua yeye ni Muislamu lazima vitu kama hivi aweze kuvifahamu. Yaani masharti matatu yakishatimia, basi wewe unajuzu kuweza kuhama kutoka kwenye sehemu ile ama kuelekea katika ukasafiri kuelekea katika miji ambayo ni ya kikafiri, lakini kwa masharti. Masharti yasipotimia, kuhama kwako kutoka katika sehemu uliko ukaelekea sehemu nyingine itakuwa ni haram, la yajuzu mutlaqan, haitofaa. Ashartu alawwal, katika masharti ya kuhama, ayakuna indahu ilmun. Kwanza huyo anayehama anatakiwa awe na elimu. Una elimu, kuhama kwako kutoka katika sehemu uliko na ukaelekea katika miji ya kikafiri itakuwa ni haramu, haijuzu kwako wewe kuelekea katika miji hiyo. Kwa hiyo sharti la kwanza, ayakuna indahu ilmun, huyu anayehama katika hayo masharti matatu, sharti la kwanza anatakiwa awe na elimu, yadfau bihi shubuhat, elimu ile ambayo itamsaidia yeye kuweza kuzizuilia zile shahawati ambazo au shubuhati ambazo ziko katika miji ya kikafiri. Atakapoona tu chochote kinachotendeka, kwa sababu ana elimu ya kisheria, itampelekea yeye kuweza kukaa mbali na yale ambayo au zile shubuha ambazo makafiri huenda wakampatia. Lianna al-kufar, kwa nini anasema hivyo? Anasema lianna al-kufara, kwa sababu makafiri yuriduna ala almuslimina shubahan fi dini, mara nyingi sana wao huleta shubha, kuwaletea Waislamu shubha za hapa na pale, wa shubhan fi rasuli, bali pia shubha kuhusiana na mtume wao, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa shubhan fi kitabi, bali pia hata kuwaletea shubha katika kitabu chao. Nataka kuchukua aya na aya hii akakwambia aya hii inasema hivi, aya ile inafanya, kwa kuwa huna elimu na kweli ukaona kwamba ni kweli aya labda zimegongana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, abadan hayagongani. Kwa kuwa hujui na umeamua ukatoka katika mji ambao ni wa Kiislamu, na huenda kukawa kuna durusi mbalimbali zinaendelea katika misikiti, mihadharati mbalimbali, unasimamisha ibada, ukaamua kuingia kule na hakuna pengine katika miji ile Sehemu yoyote wewe kuweza kusikia qala Allah wa qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, basi ikawa ni sababu ya kuangamia ama kuingia katika kufanya mambo ambayo yako nje na dini yako, kwa hizo shubha ambazo unaweza ukazipata kwa kupitia makafiri. Lianna al-kufara, kwa sababu makafiri yuriduna ala almuslimina shubhan, siku zote wao huleta shubha za hapa na pale kuwaletea Waislamu kuhusiana kwanza na dini yao ambayo ni dini ya Kiislamu, wa shubhan fi rasuli, bali pia shubha kama mara nyingi mnavyosikia, mara Mtume swalla salam akatukanishwa hivi, mara Mtume kaambiwa hivi, mara kachorwa kafanywa hivi, wa hakadha. Wa shubhan fi kitabihim, bali wa shubhan fi akhlaqi, bali pia hata katika akhlaki zao. Wa fi kulli shay'in, na katika kila jambo, yuriduna ashubha, makafiri siku zote wao hutia tu katika shubha za hapa na pale. Sasa kwa mtu ambaye atakuwa hana dini au ana dini lakini hana elimu ambayo itamtosheleza kuweza yeye kuzizuilia zile shubahati, na ukahamia katika miji ambayo ni kikafiri, itakuwa ni rahisi wewe kuingia katika mtego na ukaangamia kabisa, ukapotea, ukaiacha dini yako. Wa fi kulli shay'in yuriduna ash-shubha liyabqa al-insanu shakan mutadhabdhaban, wanatia shaka ili mwanadamu abakie tu kuwa yeye ni mtu kujiuliza saa zote, anakuwa na shaka katika dini yake, mutadhabdhaban, yani mtu tu kuyumba yumba, haelewi sasa abaki wapi, kwa sababu huna dini na umetoka sehemu ambayo ungeweza kusimamisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, madini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya ibada kwa uhuru, durusi ukazipata, mihadharati ukapata, hutuba ukapata, na ukawa na elimu juu. Kila siku ya Mwenyezi Mungu elimu inazidi kupanda, wewe mwenyewe itakuwa ni sababu ya kuingia katika maangamivu. Wa min al-ma'lum, na ilivyo wazi ama inavyotambulika, anna al-insana, ya kwamba mwanadamu idha shakka fil umuri, pale atakapotia shaka katika mambo, allati yajibu fiha al-yaqin, jambo ambalo unatakiwa uwe na yaqini nalo, halafu katia shaka katika jambo hilo, fa innahu lam yaqum bilwajib, atakuwa hajasimamia wajib. Mathalan, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, swala ambalo ni la wajib na ni swala ambalo mwanadamu yule anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala awe na yakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mmoja tu peke yake na hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ukaingia katika miji ya kikafiri ukaletewa shubha za hapa na pale, mpaka ikafika wakati hata unaweza ukaambiwa waliyadhu billah kwamba hakuna Mungu, ukaletewa ukaambiwa nani alikwambia au nani, inafikia unaweza ukaambiwa kwamba nani alikwenda akarudi aje kwambia kuna moto, kuna janna na vitu kama hivyo. Kwa sababu huna elimu unaweza ukaingia kwenye mtego. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunasema wa min almalumi, na ilivyo wazi, anna alinsana, ya kwamba mwanadamu idha shakka fil umuri, atakapotia shaka katika mambo ambayo asili yake mambo yale yajibu fiha alyaqini, kwamba wewe ulikuwa unatakiwa uwe na yaqini nayo, fa innahu lam yakun bilwajib, atakuwa hajasimamia wajib. Falimanu billah, kumwamini katika zile arkanul iman, falimanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, bali kuamini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kutubihi, kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi, kuyaamini yote haya. Al-imanu bihadha, imani ya aina hii yajibu an yakuna yaqinan, inatakiwa iwe na yaqini kwenye moyo, na yaqini haya nayatamka na ndio ambayo naitakidi katika moyo wangu. Fa in shakka al-insanu fi shay'in min dhalik, akatia shaka tu kidogo mwanadamu katika hayo, hakuna mjadala kwamba kusema tena atakuwa ni muumini, bali moja kwa moja anatoka katika imani, bali atakuwa ameingia kwenye mlango mwingine wa ukafiri. Mathalan, ukawakanusha malaika ambayo imethibiti, wameelezwa katika Qur'an, wameelezwa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu wewe ukatia shaka katika imani hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli. Halafu wewe ukawa na shaka na moja katika malaika ambao tayari wameshathibitishwa na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari moja kwa moja wewe utakuwa umeshaingia kwenye ukafiri, utakuwa umeshaingia kwenye ukafiri kwa sababu ya kitendo hicho. Maanake ilikuwa inatakiwa uwe na yakini katika haya ninayosema, imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, ukatia shaka Qur'an mathalan, tayari wewe ni kafiri, ushaitilia shaka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekuja kwa njia ya wahi kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falkufar, makafiri, yudkhiluna ala almuslimina ashaka, siku zote wao Kuwaingizia Waislamu vitu vya shakashaka, hata inna ba'da zu'amaihim, hata baadhi ya wale wakubwa wakubwa wao, saraha qailan, wakati mwingine hufikia na kusema waziwazi kabisa, la tuhawilu an tukhriju almuslima min dini, msije mkajaribu hata siku moja kufanya jaribio la kutaka kuwatoa Waislamu ama kumtoa Muislamu min dini, katika dini yake, ila dini naswara, mathalan akaingia kwenye dini ya kunaswara, walakin yakfi an tushakikuhu fi dini, inatosha tu wewe kumtilia shaka tu, kampa wasiwasi na shaka shaka, kamtia mishkil, basi hilo linatosha. Liannakum idha shakkaktumuhu fi dini, kwa sababu nyinyi mtakapokuwa mmeutilia shaka katika dini yao, salabtumuhu, mtakuwa mmeshawanyang'anya imani zao. Ukiutilia tu shaka, ukamtilia shaka tayari ukamtoa kule, hata asipoingia kwenye dini zingine tofauti na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ambayo ni dini ya Kiislamu, utakuwa umeshamnyang'anya dini yake. Salabtumuhu dina, mtakuwa mmewanyang'anya dini yao. Wa hadha kafin, na hili linatosha kabisa. Haya ni maneno ambayo wakati mwingine wao huyasema kabisa waziwazi. Antum akhrijuhu min hadhihi alhadhira, kinachotakikana kwenu nyinyi mnatakiwa tu mwatoe katika gurudumu hili, allati fiha alghalaba walizza, ambalo gurudumu hilo ukishamtoa, ambalo ndio gurudumu kwamba kwenye nguvu yao na utukufu, walkarama, bali wayakfi, inatosha tu wewe kumtoa tu Muislamu asiwe na swala, akabaki tu kwamba yeye ni nani? Ni Abdallah, kwa sababu kazaliwa labda na Jumaa, ni Muislamu. Ni Abdallah jina kwa sababu jina la Kiislamu, kazaliwa na Maryam, ni labda ni Muislamu, au ni Aisha ni Muislamu, inatosha hivyo. Na hii ndiyo hali tulionayo Waislamu wengi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi mitaani huko hivi, familia nzima anaweza kuitwa Maryam, akaitwa Fatima, akaitwa Abdallah, akaitwa Juma, akaitwa nani, ukakuta ndani ya nyumba kwamba pengine ni baba tu ndiye anayefanyaje, anayeswali. Na kuhusiana na swala la swala, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka katika maisha ya kidunia, anafika katika kule Mtume sallallahu alaihi wasallam katika gharagha, bado anatamka as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Leo wewe tangu umezaliwa swala zako ni za kubipubipu. Wewe tangu umezaliwa wewe swala zako ima ni Ramadhani mpaka Ramadhani, Ijumaa mpaka Ijumaa, au wakati mwingine basi huna swala kabisa, lakini wewe unajiita tu mimi ni Muislamu. Unategemea nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na ilhali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tofauti iliyoko kati yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni kuiacha swala. Taban wako ulama wanaosema kwamba katika hili kuna tafsiri kwamba kama ameiacha hii swala na ilhali anajua wajibu kwamba ni wajibu mimi kuswali, lakini ile tahawun na tu uzembe uzembe na nini, basi huyo atakuwa bado ni Muislamu. Lakini wako waliosema wakachukulia moja kwa moja kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tofauti iliyoko kati ya asiyekuwa Muislamu na Muislamu ni kuacha swala. Kwa hiyo asiyeswali huyu ni kafiri, hata kama ni mke wako huyo tayari ni kafiri, na wala haijuzu wewe kuweza kuishi naye katika nyumba, iwe ni mwanaye iwe ni nani, huyu ni kafiri tayari, ameshakitilifiana. Ikatokea katika yale mambo ambayo ni wajibati yote, mirathi na mengineyo yote, pengine kafa, hakuna tena ikhtilafu din, hakutokuwa na kurithiana, kwa sababu tayari huyu si Muislamu kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika waliokwenda na msimamo huo, na haya ndio dhahiri ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala la swala si swala la kulidharau hata siku moja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Kwa nini waahidiwa adhabu kali kiasi hicho? Ni kwa sababu walipuuza swala. Bali Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala akasema fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Huyu anaswali lakini anapuuza au anazembea zembea au anaisahau. Wakati mwingine anaweza kaswali subuhi akaja akaswali magharibi ameshamaliza, au swala zote akaja akaswali isha, kwa sababu yuko biza na kazi zake. Huyu anaahidiwa adhabu kali kiasi hiki. Allah anasema fawailul lilmusallin, ole wao wale wanaoswali na katika swala zao hizo wakawa ni kuswali tu bila akijihisi, kwa sababu yuko bize. Kwa hiyo nitaswali subuhi, nitakuja kuswali isha, nikaje kaswali. Allah akawaahidi adhabu kali kiasi hicho. Je, yule ambaye tangu amezaliwa hajui msikitini, hajui swala, hajaweka paji lake kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Kwa hiyo tunarudi pale pale tunasema kinachotakikana Muislamu Anapokuwa katika yale masharti matatu, sharti la kwanza anatakiwa kwanza, yani la yeye kuweza kuhama kama amekusudia labda kwenda kwenye miji ambayo ni ya kikafiri kwa ajili ya jambo fulani ambalo la msingi, au kwenda kuishi huko au na mengineyo, anatakiwa awe na elimu. Na taban huwezi ukahama tu, tumesema kwamba katika mji wa Kiislamu kahamia kwenye mji wa kikafiri, hilo halifai, la yajuzu, halifai. Lakini kama ikatokea kwamba kuna jambo ambalo la msingi, iwe ni maradhi yamekupeleka labda unaenda kutibiwa kule, au ni biashara unaenda kununua mizigo kule na kufanyaje, na utakaa muda fulani kule, na ilhali huna elimu ya wewe kuweza kuzizuilia zile shubuhati wanazozitoa makafiri, kuhama au kusafiri katika safari kama hizo, kadhalika haifai. Una elimu ya kuweza kuzuilia, ukajua hili silo, hili sawa, hapo unaweza ukahama kwa njia hiyo. Ashartu thani, sharti la pili katika masharti ambayo kwamba yanajuzu mwanadamu kuweza kuhama kwenye mji ambayo yuko akahamia katika mji ambao ni wa kikafiri, katika sharti la pili, ayakuna indahu dinun yahmihi min ashahawati, awe ana dini, dini ambayo itamzuilia yeye kutokana na shahawati. Mnafahamu katika miji ya kikafiri mambo ya shahawati ni mambo ambayo kila kona kwa hivi, yaani machafu yote yameenea, kila kona imezagaa. Sasa huna dini ambayo inaweza kukufanya wewe ukawa na imani ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakapoingia kule wewe kuzama katika sehemu hizo, katika shahawati hizo ni rahisi sana. Lakini kama una dini, unamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni vigumu wewe kuweza kuingia katika sehemu hizo. Lianna al-insana yadfa'u bihi ash-shubuhat, kwa sababu mwanadamu atakapokuwa ana hiyo dini ambayo inamzuilia yeye kuto kufanya zile shubuhat, alladhi laysa indahu dinun idha dhahaba ila biladi al-kufri inghamasa, yule ambaye atakuwa hana dini na akawa amehamia katika miji ambayo ni ya kikafiri, huyo atazama kabisa moja kwa moja, kwa sababu hana dini na zile shahawati ziko nje nje, sawa eh? Ziko nje nje, kwa hiyo itakuwa ni sababu yeye kuweza kuangamia. Li'annahu yajidu zaharata dunya, anaona kila aina starehe ziko waziwazi, hunaka shahawati, kila aina ya machafu ya starehe starehe, iwe ni mambo ya pombe, ni khamri, ni wazina, waliwat, mambo ya zina, mambo ya khamr, kullu ijramin mawjudun fi biladi al-kufr, kila aina ya machafu yanapatikana katika miji ambayo ni ya kikafiri. Fa idha dhahaba ila hadhihi albilad, na huyu mwanadamu atakapokwenda kwenye miji hii, yukhsha alayhi an yanzalika fi hadhihi alawhal, anaogopewa huenda akateleza na akazama akaangukia katika machafu haya. Illa idha kana indahu dinun yahmi, isipokuwa tu pale atakapokuwa ana dini ambayo itamzuilia yeye na hayo machafu. Fala budda an yakuna inda al-insan, hivyo basi hakuna budi kwamba lazima iwe kwa huyu mwanadamu anayekusudia kwenda kwenye huo mji labda kwa jambo fulani ambalo limekuwa ni wajibu yeye kwenda, awe na dini yahmihi min ashahawati, awe na dini ambayo itamzuilia yeye na zile shahawati na yale mambo ambayo ni matamanio tamanio na vitu kama hivyo. Ashartu thalith, ama sharti la tatu ambalo linamfanya kwamba au litakalomfanya mtu iwe ni sawa yeye kuhama katika mji aliyoko akahamia katika mji ambao ni ukafiri, ayakuna muhtajan ila dhalik, awe anahitajia. Si kwamba tumejihisi tu mimi kakurupuka tu kaamua kuondoka zako kaingia kwenye miji ya kikafiri, la, lazima kuwe kuna jambo, yani kuna haja ambayo ni ya msingi imekupelekea wewe uweze kuelekea na kwenda katika sehemu hizo. Mithlu ayakuna maridan, yani mfano mtu akawa ni mgonjwa, wayahtaju ila safar ila bilad al-kufr, akawa matibabu yake yale mathalan hakuna hospitali ambayo inaweza ikamtibu hapa hivi, lazima mpaka atoke hapa aende sehemu nyingine ambayo ni katika miji ambayo ni ya kikafiri. Kwa wakati huo kuhama kwake kwa ajili ya tiba huko anakoelekea, au yakuna muhtajan ila ilmin, au mtu yule akawa anahitajia kwenda kusoma kwa ajili ya kwenda kupata elimu, la yujadu fi baladi lislam, elimu ile haipatikani katika miji ambayo ni ya Kiislamu. Takhassusun fi takhassusu za elimu ile, akaamua kuhama na ameona kwamba kuna haja ya kwenda kuitafutia ile elimu pengine katika sehemu ile alipo Waislamu wanahitajia fani ile, sawa sawa ni dokta au ni na vitu kama hivyo. Fayadhhabu ila hunaka wa yataallam Huyu mtu akaamua kutoka pale alipo akaelekea kwenye hiyo miji ambayo ni ya kikafiri, akaelekea sehemu hizo kwa ajili ya kujifundisha, au yakuna al-insanu muhtajan ila tijara, au pia akawa anahitajia labda kwenda kule kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Yadhhabu wa yattajiru wa yarji, anaenda tu kwa ajili ya kwenda kununua na kuja kuleta vitu labda kama Tanzania ama kuja kuuza. Almuhimu annahu la budda an yakuna hunaka haja, yani la msingi tu ni kwamba lazima awe ana haja yeye kwenda kule, si kwamba amejikuta tu akurupuke aende. Walihadha ara, Shekhe akasema, na kwa hili mimi naona anna alladhina yusafiruna ila baladi al-kufr, ya wale ambao wanawahama na kuelekea kwenye miji ambayo ni ya kikafiri, min ajli siyaha faqat, kwa ajili tu ya kwenda kufanya matembezi, yani kwenye miji ambayo inahesabika kabisa ni miji ya kikafiri, maasi yametapakaa kila kona. Ara annahum athimuna, Shekhe akasema mimi naona hawa wanapata madhambi, hawa wanapata madhambi. Wa anna kulla qirshin, na ya kwamba kila qirsh, kila shilingi yoyote ile watakaitoa, yusrifunahu lihadha safar, yani pesa yote wakaitoa kwa ajili ya masurufu ya safari ile, fa innahu haramun alaihim, hiyo itakuwa ni haramu juu yao, wa idaa'atu limalihim, na itakuwa ni kupoteza mali zao, wasayuhasabuna anhu yawma alqiyama, na watakuja kuulizwa, watakuja kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usione tu nimefanya biashara nimepata pesa kadhaa, kwa hiyo naweza nikaamua tu kwenda kufanya siaha katika miji ambayo ni kikafiri. Tambua ya kwamba utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Itafika tu siku kila unalolifanya utakuja kuulizwa. Hiyo pesa unaitoa iwe ni shilingi moja, ni shilingi mbili, ni elfu, ni laki moja, ni milioni, utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyama, hina la yajiduna makanan yatafassahuna fihi, kwa wakati ambapo wakati huo hawatopata tena sehemu ya kwenda kustarehe, kwenda kujitanua, au yatanazahuna pia, au kwenda kufanya matembezi. Hina la yajiduna illa a'malahum, katika kipindi ambacho yaumul qiyama hawatokuta tena mbele yao isipokuwa yale matendo yao waliotanguliza. Na miongoni mwa matendo waliotanguliza ni hizo siaha walizotoka katika miji ambayo ni ya Kiislamu wakaenda katika miji ambayo ni ya kikafiri kwa ajili tu ya kupoteza pesa, kupoteza wakati, mahali ambapo pengine pana maasi yamekithiri kila kona, akawa amejiingiza katika sehemu hizo. Kulingana na muda wetu tuishie hapa, na Allah subhanahu wa ta'ala akijalia tupatie nafasi mpaka wiki ijayo inshallah tutakamilisha vipengele vilivyobaki. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.